Na Rais Uhuru Kenyatta pia ametoa wito kwa Wakenya kutolegea katika vita dhidi ya janga la COVID-19. Rais amesema Wakenya ni sharti wasalie macho kila wakati dhidi ya janga hilo. Kiongozi wa nchi amewataka viongozi kuongoza katika vita dhidi ya janga hilo, huku akipongeza wahudumu wa afya ambao wamejitolea kukabiliana na jinamizi hilo. Matamshi hayo ya rais yamejiri huku taifa hili likinakili vifo vya watu 23 zaidi na huku visa vipya 919 vikiripotiwa katika muda wa saa 24.
Akitoa hotuba yake kwa taifa huku kukiwa na matatizo yasiyo ya kawaida ya kiafya humu nchini kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta amesema ingawa mikakati iliyowekwa humu nchini ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo imesaidia pakubwa, nchi hii ingali na kibarua kigumu katika kukabiliana na jinamizi hilo. Rais ametoa wito kwa taifa hili kutolegeza kamba bali kuendeleza vita dhidi ya janga hilo kwa kuzingatia kanuni zote zilizowekwa. Kiongozi wa nchi amewataka viongozi kuongoza katika juhudi za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo.
It is my plea to this House and to all Kenyans that we must not succumb to COVID fatigue. We must not backtrack from our vigilant fight against this pandemic.
Matamshi yake yamejiri siku ambayo nchi hii imenakili vifo vya watu 23 zaidi, huku visa 919 vipya vya maambukizi vikiripotiwa kutoka kwa sampuli 6135 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Rais amewapongeza wahudumu wa afya humu nchini ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya janga la Corona, akisema wametekeleza kazi ya ziada ya kuyaokoa maisha ya Wakenya.
And sadly, also a total of 1,203 deaths since this tragedy fell upon us, out of which we can say that 23 persons succumbed to the disease over the last 24 hours.
Hata hivyo, rais amesisitiza kuwa ingali mapema mno kwa wananchi kulegeza kamba katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kusisitiza swala la uwajibikaji wa kibinafsi, huku idadi ya watu wanaofariki na visa vya maambukizi vikipanda kwa kiwango kikubwa. Kutokana na visa vipya vilivyothibitishwa, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 345 na kufuatiwa na Mombasa kwa visa 98 na kisha Nakuru kwa visa 76. Kaunti ya Kilifi imeripoti visa 74 na Kiambu visa 44. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 414 wamepona, ambapo 316 walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 98 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Kwa sasa wagonjwa 1279 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini, ambapo 60 wamo katika vitengo vya wagonjwa mahututi na 18 wamo katika vitengo vya matibabu maalum. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.